Idha tahuratil haidhu, pindi atakapotoharika mwanamke mwenye hedhi, fi athnai nahari, kati na kati ya mchana, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Alipoamka alfajiri bado ilikuwa hajasafika safika vizuri, lakini mchana saa 7 saa 8 akabaini kwamba tayari kashasafika mchana wa Ramadhani. Fa innaha, kwa hakika yeye, tumsiku baqiyata yaumiha, ataizuia ile siku yake au mchana wake uliobakia, atajizuia na kula na kunywa. Wataqdhihi maa alayami allati, lakini atakuja kuilipa hii siku pamoja na yale masiku ambayo aftaratha bilhaidhi, amekusha kufungua, amekula yeye kwa sababu ya hedhi. Tujalie siku 5 nyuma tayari ashakula kwa sababu ya hedhi. Hii ya sita leo hii asubuhi kaamka hivyo, lakini mchana katoharika. Kwa hivyo huyu aje alipe 5, aje alipe 6 huyu. Ha? Atakuja kulipa 6. Pamoja na kwamba hii ya 6 katoharika kati na kati ya mchana Ramadhani. Atalipa zile 5 pamoja na hii ya 6, isipokuwa hii ya 6 anaambiwa ule mchana wa Ramadhani ajizuie kula, kuiheshimu Ramadhani, kwa sababu sasa hivi ni msafi. Pale asubuhi alikuwa mchafu kweli, anaweza kula atakavyo, lakini sasa hivi kashakuwa msafi, baada zishaanza sasa heshima ya Ramadhani afanyeje? Zuia, zuia. Anasema fa innaha tumsik baqiyata yaumiha, atajizuia ile siku mchana wake uliobakia, lakini pamoja na kujizuia huko, wataqdhihi ma'al ayami allati, atailipa hii siku pamoja na yale masiku ambayo aftaratha bilhaidhi, amekusha kula huko nyuma kwa sababu ya hedhi. Wa imsakuha baqiyata alyaumi, na huku kujizuia kwake huu mchana uliobakia, alladhi tahurat fihi, mchana ambao yeye ametoharika ndani yake, yajibu alaiha, huko kujizuia kula inawajibika juu yake, sio kwamba ni hiari tu. Sawa, ushatoharika, lakini ni lazima ujizuie usile. Kwa nini? Ihtiraman lilwaqti, kwa kuheshimu ule wakati. Kipindi hichi cha Ramadhani watu waliokuwa wasafi hawana udhuru, wanatakiwa wajizuie na kula. Na wewe sasa hivi tayari ushaingia katika grupu la wasafi ambao wanatakiwa kujizuia na kula. Ndio maana anasema wa imsakuha baqiyata alyaumi, na kule kujizuia kwake huo mchana uliobakia, alladhi, mchana ambao tahurat fihi, yeye ametoharika ndani ya mchana huo, kile kipande kilichobaki kile kujizuia asile. Anasema yajibu alaiha, hilo jambo litawajibika juu yake, ihtiraman lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu huu wakati tulionao mchana wa Ramadhani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Nadhani hukumu imeeleweka vizuri.